Mheshimiwa Kasaka Njelu Masache.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nami niweze kuchangia kwenye bajeti hii muhimu sana inayogusa wananchi wengi. Kwanza mimi niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa hotuba nzuri, lakini kwa mipango mizuri sana iliyokuwepo kwenye hii wizara. Lakini pia tushukuru kwa namna ambavyo tumepata namba za wakandarasi ambao wanaenda kujenga umeme wa REA 3, na sisi sasa wananchi wa Chunya kwa namna yake kwenye kata zote 20 sasa tunaenda kupata umeme kata zote. Na umeme huu utaenda kufika kwenye kijiji cha Lupa Market, kijiji cha Kambikatoto, kijiji cha Sipa, Lualaje, Mwiji, Riesero, Bitimanyanga, Mazimbo, Kalangali, Magunga pamoja na Shoga. Sasa hapa Chunya tunaenda kuwa tumewaka vizuri. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo anaenda kufanya. Lakini pamoja na mambo mazuri yote ambayo anayafanya haya, Mheshimiwa Spika, bado kwa wilaya ya Chunya tuna changamoto ya umeme mdogo ambao unafika ndani ya wilaya yetu. Kwa kuwa tunaenda kuongeza kupeleka umeme mwingi kwenye vijiji vyetu, changamoto hii tunaona namna ambavyo wizara iweze kuichukua na kuweza kuitatua kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, kwenye wilaya ya Chunya kama tunavyofahamu sisi uchumi wetu mkubwa unategemea uchimbaji. Kwa hiyo tuna viwanda vingi vidogo vidogo ambavyo vinachenjua dhahabu maarufu kama coelution. Viwanda hivi vinazidi kujengwa kila siku. Umeme ambao wanaotumia ni umeme mkubwa. Sasa inafikia hatua watu wengine wanashindwa kutumia umeme huu, inabidi waashe majenereta ili tu kuweza kukidhi mahitaji ya umeme ambao yanahitajika. Kwa mimi niombe kwa Mheshimiwa Waziri tuone namna ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi kuweza kuongeza umeme wa msongo mkubwa uweze kufika kwenye wilaya yetu ya Chunya ili mahitaji haya yaweze kuwafikia wananchi wetu vizuri. Na tuweze kujua pia umeme huu ambao unatoka kwenye kituo cha Mbeya unafika Chunya, lakini pia unaenda wilaya jirani ya Songwe ambako kule kuna mgodi mkubwa sana wa Shanta. Mgodi huu na wenyewe bado anatumia umeme ambao unapita wilaya ya Chunya. Kwa hiyo inafikia hatua umeme huu haukidhi mahitaji ya wananchi wa wilaya ya Chunya. Kwa ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, ninaomba kama ikiwapendeza na bajeti ikiwepo, tuweze kujenga power station plant pale kwenye mji wa Makongorosi, ili sasa umeme huu uweze kugawiwa vizuri kwenye mji wa Chunya, mji wa Mkwajuni na Lupa ikienda mpaka Kambikatoto, ili sasa kuweza kukidhi vizuri. Mheshimiwa Spika, pamoja na kuweza sasa vijiji kuweza kupata umeme, lakini pia tatizo kubwa tunalo kwenye REA awamu ya pili. Vijiji vingi, vijiji kadhaa viweza kupata umeme, lakini umeme ambao uliweza kufika unakuta ilikuwa takriban kama kilomita moja, moja na nusu. Kwa hiyo wananchi hawa walikuwa wanaonjeshwa tu ule umeme. Unakuta kwenye kijiji kuna nyumba 20 mpaka 25 ndio zilizopata umeme. Wananchi wengi ambao baada ya waweza kuomba na wamelipia, lakini mpaka sasa hivi bado hawajaweza kupata umeme. Kwa hiyo tuombe wizara na Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa waziri ni msikivu sana, tuone namna iliyokuwa bora zaidi. Pamoja na mambo mazuri yanayoendelea, tuweke bajeti ya kutosha ili vile vijiji ambavyo vilikuwa vijaweza kufikiwa kwa maana ya kuongeza kwenye mitaa umeme huu viweze kufikiwa vizuri. Mheshimiwa Spika, lakini pia kuna vijiji ambavyo vilikuwa kwenye mradi wa TANESCO, vilikuwa kwenye mradi wa REA. Kuna kijiji cha Igundu, kuna kijiji cha Sangambi, kuna kijiji cha Godima pamoja na kijiji cha Itumbi. Vijiji hivi havikuwa kwenye mradi wa REA, walikuwepo hao wanapata umeme wa TANESCO. Mradi huu ulianza zaidi ya miaka mitatu na nusu iliyopita, toka 2018 2019. Nguzo zimefika kwenye vijiji hivi, lakini mpaka leo umeme haujaweza kuwaka. Kwa hiyo tuiombe wizara, tumuombe Mheshimiwa Waziri kuona namna ambayo tunaweza tukapata vifaa kwa maana ya transformer pamoja na mita, ili sasa wananchi wale waweze kupata umeme. Vijiji nilivyovitaja hapa ni vijiji vikubwa, lakini umeme haujaweza kuwaka, na kuna baadhi ya vitongoji vimeweza kupata, lakini vijiji havijaweza kupata. Kwa hiyo malalamiko ya wananchi yamekuwa ni makubwa, na wanaanza kuona sasa kama serikali hii inakuwa haiwajali. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, wakati anawind up Mheshimiwa Waziri aone namna iliyokuwa bora zaidi, na hivi vijiji pia viingizwe kwenye mpango, ikiwezekanika kwenye hii REA 3, ili na wao waweze kunufaika na umeme huu na baadaye waweze kuona matunda mazuri zaidi Ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kasaka Njelu Masache.